To my channel. And also press this bell icon.
Vyuma bado vinaendelea kushuka kutoka South Africa, Mamelodi Sundowns, chuma kimetua pale Misri. Kisugu, kwema ndugu yangu?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah. Na Swahili wanasema yawe yawi sasa yamekuwa.
Naam.
Ilikuwa story lakini ukweli umeshadhihirika. Na kila mtu mwenye akili timamu ameshajua malengo ya Simba na target ya Simba mwaka huu ni nini. Kuona namna ambavyo tulikuwa tunazungumza mapema kwamba tunakwenda kufanya usajili uliokuwa bora ili kuona namna ambavyo tunarejesha furaha Msimbazi, tunarejesha mataji Msimbazi. Mimi naamini siku zote napenda kusema na nitaendelea kusema, miaka minne hii kwenye ligi ya ndani hatukufanya vizuri kwa maana kwamba tumekosa mataji. Lakini kimsingi tunawapongeza sana management ya Simba, technical bench, mwekezaji wa klabu ya Simba kwa maana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, wamekaa chini wametafakari kwa pamoja na umoja wao, wameona namna ambavyo tunahitaji kwamba kufanya marekebisho makubwa kwenye usajili. Leo umeona Neo Maema amewasili, kuona namna ambavyo amekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu. Kwangu ni mchezaji mzuri, kwangu nakwenda kumzungumzia Neo Maema na kwenda kumzungumzia captain wa timu ya taifa ya South Africa kwa wachezaji wa ndani kwa maana Bafana Bafana. Ni kijana ambaye ameitumikia Mamelodi Sundowns kwa miaka minne. Huwezi ukaizungumzia Mamelodi Sundowns kwa miaka hii minne. Mafanikio makubwa aliyopata Mamelodi ya Sundowns Afrika Kusini, lazima kwamba utamtaja Neo Maema. Kwa hiyo kwetu mimi naamini kwamba kuna kitu kikubwa atakuja kukiongeza Simba Sports. Watu nimewasikia sana wakimzungumzia Neo Maema, wakimzungumzia Okello. Lakini niwaambie tu mashabiki wa Simba, kabla ya Okello hatujamuona kwenye CHAN, lakini Simba tayari walikuwa wameshafanya mahusiano na Okello. Lakini Simba wakati wanafanya na Okello walikuwa na option mbili. Walikuwa na mahusiano na Okello, wakawa na mahusiano na Neo Maema. Mwalimu Fadlu ndo amekwenda kuitengeneza final juu ya wachezaji hawa. Alikiri kwamba Okello ni mchezaji mzuri, ana kipaji kikubwa. Na akakiri Neo Maema ni mchezaji mzuri, ana kipaji kikubwa. Lakini kwa nini mwalimu aliangukia kwa Neo Maema? Kwa sababu kubwa, Neo Maema ana experience kwenye mashindano za kimataifa. Ukiachia national team ambayo ameitumikia kwa muda mrefu, lakini pia ametumikia klabu yake ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ukimweka Neo Maema na ukimweka Okello kwenye mezani, lazima utaenda na Maema kwa sababu ana experience kubwa kwenye mashindano ambayo Simba tunakwenda kushiriki ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi kama wana Simba tumeridhia. Sisi kama wana Simba tumefurahi kuona namna ambavyo kipaji kikubwa kinakuja kujumuika ndani ya Simba Sports. Naamini naendelea kumwombea afya njema kwa Mungu ili kuona namna ambavyo anakuja kuitumikia Simba Sports kwa mafanikio makubwa.
Mara baada ya kutambulishwa siku ya jana, kuna video zimetembea sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha akimfunga Diarra. Unakumbuka Mamelodi Sundowns akicheza na Young Africans, alipiga penalti moja ambayo ilizaa goli. Wana Yanga watakuwa na kumbukumbu nzuri sana na Neo Maema.
Yes, sio na Yanga tu. Waafrika wana kumbukumbu nzuri kuona namna ambavyo kijana alichokuwa na kipaji cha hali ya juu. Leo hii watu wanaangalia tu kwa sababu wamekuja Tanzania, wanajaribu kuangalia na mechi na Yanga. Neo Maema amefanya makubwa ukiondolea Yanga na timu nyingine katika bara la Afrika. Na ndio maana nikasema hapo awali, huwezi ukazungumzia mafanikio ya Mamelodi Sundowns bila kumtaja Neo Maema. Fadlu Davids amemfundisha, anajua uwezo wake, anajua ubora wake, na naamini ana kitu kikubwa ambacho atakuja kukiongezea kwenye Simba. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, ukiondolea katika mechi ya Yanga walipocheza na Mamelodi Sundowns, lakini Simba tumemfuatilia kwenye mechi nyingine tumeona na kitu, na ndio maana Simba
Umri hauwezi kuwa ni tatizo Kisugu, kwa maana 29 years kama sijakosea.
sio tatizo. Unajua, ngoja niwaambie, kuna muda mwingine tunahitaji uwezo, sio umri.
Uwezo sio umri.
Sio umri. Kuna muda mwingine unaweza kumkuta mtu ana umri mdogo lakini ana kipaji kikubwa. Na kuna muda unaweza kumkuta mtu ana umri mkubwa lakini ana kipaji kikubwa. Kuna muda mwingine makocha hawa wanakuwa na focus mbili. Moja, kuna ambaye anachukua mchezaji anakuja kuisaidia timu kama timu.
Lakini pili, anakwenda kumsajili mchezaji ambaye atakuwa na vitu viwili. Moja, atasaidia timu, lakini pili, mwalimu akiwa na malengo, huyu baada ya miaka miwili tutamuuza, timu itapata pesa. Kwa hiyo umri mimi nafikiri kwake sio shida. Kikubwa na uwezo mkubwa, wana Simba tumempokea, mwache aje kufanya kazi ndani ya Simba.
Umemshuhudia katika mechi ngapi? Tukianza na kwenye michuano ya CHAN ulimshuhudia? Mechi ya kwanza alicheza, kelele zikawa nyingi kweli, hajafunga, hajafunga, mechi ya pili akafunga. Tangu umeanza kumuona, tunaweza tukasema Simba amelamba dume?
Yes, Simba tumemchukua mchezaji mzuri. Na kikubwa labda niseme tu, wachezaji hawa kuna muda wanacheza kutokana na maagizo ya mwalimu, namna ambavyo anavyoagiza. Sifa ya Neo Maema, New Messi anaitwa yule.
Anaitwa
New Messi.
Messi mpya mjini.
Yes.
Kisugu. Kisugu hilo unampa wewe au?
Mimi ndo nampa, na uwezo wake ndo huo huo. Haijawahi kutokea duniani natural winga alafu akakosa kujua mpira. Kwa hiyo unapozungumzia Neo Maema, sema New Messi Tanzania.
New Tanzania.
Messi Tanzania.
Tambo nyingi sana Kisugu hizi.
Kwa hiyo mara nyingi huwa Neo sifa kubwa aliyokuwa nayo, na hii nenda kamuulize Mwalimu Fadlu atakwambia sifa kubwa ni mchezaji ambaye anapenda sana kucheza kwa kufuata maelekezo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna mechi unaweza ukasema sijaona performance ya Neo, kwa nini? Yawezekana akaenda kutekeleza matakwa ya mwalimu, sio matakwa ya mashabiki. Ili uwe na mchezaji mzuri kwenye timu, sifa ya mchezaji huu kwanza lazima awe anacheza kwa malengo ya timu na awe anacheza kwa maagizo ambayo mwalimu amefanyaje, amempa. Kwa hiyo kwangu binafsi, mechi zote ambazo mimi nimemuona ni mchezaji ambaye amecheza vizuri. Kwenye timu kuna vitu vitatu. Kuna management ya timu moja, kuna technical bench mbili, kuna players tatu. Lakini ukiondoa hivyo vitu vyote vitatu, mtu muhimu ni yule ambaye anavalishwa kitambaa chenye neno C, captain. Maana yake zile sehemu mbili nilizozitaja au tatu nilizozungumza kwenye pitch ya mita 100, yule ndio anakuwa kiongozi wa kwenda kuongoza wenziwe.
Okay.
Neo Maema, New Messi wa Afrika Kusini kwa idadi yao kwenye mashindano ya CHAN, yule ndio alikuwa kiongozi wao kwenye pitch.
Kwa South Africa. Na kiongozi hawezi akawa kawaida. Mpaka anakuwa kiongozi.
Kwa hiyo kubwa, Neo New Messi naamini ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana.
Sawa sawa.
Na ndio maana hii leo watu wanajiuliza why Mamelodi Simba? Lakini Simba watu wanatakiwa watambue, Simba ni kubwa.
Nenda kule.
Na ndio maana ni mchezaji pekee aliyekuja Simba kwa mkopo, lakini mkopo wa hela ndefu zaidi ya milioni 400 kasoro Simba kumchukua yule mchezaji kuja kuitumikia Simba Sports. Kwa hiyo moja, amekuja kwenye timu kubwa katika bara la Afrika. Mimi naamini ujaji wake atakuja kukamilisha malengo yake kwenye timu ya Simba. Alichoamini New Messi baada ya kusikia registration ya Simba na kuitumikia Mamelodi zaidi ya miaka 4 bila kubeba taji la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo amekuja kwenye timu ambayo yeye anaamini wanakuja kubeba kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Uzoefu wake kimataifa unaweza kuwa na faida kubwa sana kwa Simba Sports.
Ni mkubwa, miaka 4 anaitumikia Mamelodi Sundowns na kwa kucheza. Kwa hiyo mimi naamini uzoefu wake utakuja kuongeza kitu kikubwa katika Simba, na inshallah mwakani kipindi kama hiki Simba bingwa klabu bingwa barani Afrika.
Ahmed Ally alizungumza kwamba screen protector zinaanza kupasuka. Vipi usajili huu? Zimeanza kuweka crack au bado?
Nenda kamuulize ndugu yangu mmoja anaitwa Fabi, nasikia simu yake imeweka gundi.
Yule Fabi Bonge.
Yes. Simu yake ameweka gundi.
Eh?
Leo hii
Eh.
wako wachezaji wanatangazwa kwenye nchi kama wali wa Kizalamo au wali wa Kimakonde.
Eh. Eh?
Leo waandishi, nikikuulizeni, kuna timu imetangaza mchezaji,
Dakika 9.
ukiachia Simba Sports, klabu kongwe. Nani alijua kwamba kuna klabu kongwe jana imetangaza mchezaji? Nani ajua nimpe ofa 20,000 hapa, amtaje jina.
Fabi atusaidie. Fabi nani?
Mnatafutana kwa sababu klabu inaficha na mchezaji ambaye amekuja kwa mkopo,
Eh?
Frank Assinki nimetajwa.
mchezaji ambaye
Iko 20 yangu.
huko alikotoka nako alikuwa kwa mkopo,
Ah, tokea alikoenda ndo naenda kuita
na kuja Dar es Salaam Young Africans amekuja kwa mkopo.
Kile wanasema chuma Kisugu.
Wao walikuwa wanatuambia sisi hawa wanasajili rasta, wao leo wamemsajili mtu mwenye nywele ndefu eh?
dread.
Kisugu lakini chuma Kisugu.
Ngoma sasa hivi wanaipiga siri kwa siri. Waandishi, katika jambo ambalo mnatakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu, hata katika katikati alitaka kupitisha uwezo wake hapa, endeleeni kumuomba mufike tarehe 16 kwenye ngao ya jamii katika uwanja Benjamin Mkapa.
Eh. Kisugu mbona mapema sana, tambo mapema sana Kisugu. Isije kama mara 6 mfululizo Kisugu.
Kuna mwimbaji mmoja wa kwaya, sijui yule nyimbo gani alimba, alisema ugonjwa huu haponi, haponi, haponi leo haponi.
Eh?
Baba mwenye busara, unajua kabisa maumivu ya shangazi, bibi, mjomba atoki.
Kuna maana gani hapo Kisugu?
Tarehe 16 uwanja Benjamin Mkapa.
Uteja sasa basi.
Maendeleo hayaji, lazima upate maumivu. Kwetu Mkugilo moja kuja umeme tulikata minazi na mikorosho na maduka tukaondoa na magenge yake. Ugonjwa huu haponi, haponi, haponi. Ugonjwa huu haponi. Tarehe 16 tunakutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Eh. Wanabala Conte kule.
Lakini kabla tarehe 16 njoo utengeneze afya yako vizuri, njoo uboreshe umri wako uwe mrefu. Tarehe 10 katika jambo letu la Simba Day.
Lakini lazima upige jezi mpya. Umeshaweka nani oda yako kule 250.
Leo
Eh.
naongea nanyi waandishi wa habari,
Eh.
siku ya Ijumaa tuna jambo letu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Eh.
Leo kwa mara ya kwanza Watanzania tunakwenda kushuhudia timu yetu inaelekea na inakwenda kufaulu kucheza nusu fainali ya mashindano ya CAF. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini tunafikaje nusu katika mashindano ya CHAN? Tunahitaji Watanzania kuna namna ambavyo tunakwenda kujaza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa taarifa nilizokuwa nazo hazina mashaka yoyote, CAF wametupa idadi ya watazamaji 41,000.
Sawa sawa.
Hii maana yangu ni kuwakumbusha Watanzania kufika mapema, wasifike muda
Eh.
wakahisi kwamba muda wote unaweza kuingia. Watu 41,000 wakifika, ngoma inapigwa pini. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, kwa umoja wetu, kwa mapenzi yetu makubwa, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Naam. Tunavuka Kisugu. Tunaingia nusu finali.
Yes, tunavuka.
Bila shaka yote.
Tuna timu bora,
Naam.
tuna wachezaji bora, management imejipanga, government iko sawa sawa, lakini pia leo mechi ya leo ni mtoko.
Mechi ya leo?
Ni mtoko.
Kisugu.
Beba familia yako, jambo la ulinzi la usalama liko sawa sawa, kila kitu kiko vizuri. Nasemaje Fadha?
Kisugu, ukiachilia hayo hapo ya Taifa Stars, kuna mtu kaniuliza swali kwamba je, Neo Maema ni mrithi sahihi wa Chama?
Swali gumu sana kulijibu hilo.
Tupe majibu. Ugumu wake upi tena?
Chama yuko Simba mwaka mmoja. Mimi nafikiri ungeniuliza Neo Maema anaweza kuja kuziba nafasi ya Fabius Mwamba Ngoma. Chama ni mchezaji ambaye hayupo zaidi ya miaka miwili Simba.
Lakini unasema mjapata namba 10 kama Ngoma yule.
Wewe
Nimeulizwa na mimi nimekuja kukuuliza na wewe.
aliyekutuma nenda nawe mrudishie majibu.
Mashabiki wenzio,
Nani huyo?
mashabiki wa Simba,
Nani?
wa Simba.
Watu mashabiki wa Simba wana majina nani?
Habibu
Ndio aliyekutuma.
anauliza.
Fabi, nikueleze jambo dogo tu mdogo wangu. Simba Sports hatupendi sana kumzungumzia Clatous Chota Chama, tulimshukuru kwa kile ambacho alichokifanya ndani ya Simba. Na pengo lake lilizibika, na ndio maana Simba mwaka jana imekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani. Wakati tuko naye alifanya yale anofanya mazuri. Simba tulishia hatua ya makundi. Simba tulishia robo fainali, aidha shirikisho au klabu bingwa barani Afrika. Tulivyokuja kukava namba yake, akaja mtu akacheza sahihi, na ndio maana Simba ikaenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo pengo lake lilizibika mwaka jana kabla usajili wa mwaka huu.
Kisugu, kuna swali hapa. Watani zako Young Africans, japokuwa hupendelei kuwaongelea, lakini japo kwa uchache, japo kwa udogo, kwa faida ya sisi tuliokaa hapa tumeshika kamera, tunataka kufahamu Young Africans wamerudi Avic Town, na zilikuwa tetesi nyingi sana kuhusiana na wao na Avic Town kwamba wamefukuzwa na hivi na vile na vile. Sasa hivi wamerudi. Je, kile ambacho walikuwa nakiandaa pale ikiwemo na goli 5 ambazo ziliandaliwa kule, unataka tunaweza kuthibitisha kwamba wamerudi kwa sababu ya Simba ama wamesamehewa lile deni ambalo lilikuwa linazungumzwa?
Kwanza ni swali ambao wao wenyewe Yanga ndio litakiwa muulize wapaswe kujibu katika hicho.
Wewe kama shabiki wa
Lakini mimi najua Yanga katika Avic Town hawezi wakapata tabu, kwa sababu yuko mwamba mmoja anawasaidia sana, anaitwa Mohamed Sebena.
GSM.
nani? Anaitwa nani?
Sio GSM tena.
Hawezi wakapata shida kwa sababu kwa mapenzi makubwa ya Mohamed Sebena, na ndio maana akapambana kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba Yanga wanarejea pale. Kwa hiyo wao wanaweza wakatoa majibu sahihi.
Wamewachia wamewachia
Labda wameona maandalizi ya Avic Town wanapata mafanikio makubwa kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa wanaishia makundi. Nao ndio target yao za mila yao, na ndio maana wakarejea pale ili mradi waishie pale pale walipoishia miaka yote.
au wamewakimbia KMC.
Niwashukuru sana waandishi wa habari. Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukaisupport timu ya taifa ya Tanzania.
Shukrani sana.
Dosa.